Anatoka akiwa chini kwenye shots on target.
Du. Kwa lango lenyewe lilikuwa alionekani.
Mara zote, yes, kapiga 3 wakati Ihefu amepiga 4, na hata hayo mashuti yenyewe pia yanayo yalikuwa machache pia, kwa sababu Yanga unaona 7, 8, 9 fresh tu kwake ilikuwa, lakini jana hali ilikuwa zohofu. Lakini pia kwenye kutengeneza mashambulizi pia Ihefu alikuwa juu ya Yanga, na kama Ihefu angekuwa makini nadhani naye goli 2, goli 3, 4, 5 zingepatikana. Kwa mnara ungeweza kuwashwa pale pia kama angekuwa makini kwa zile counter attacks.
Unasemaje wewe? Umefika ngapi? 5?
Counter attacks 3 na wameshinda goli 2.
Ameenda mbali sana.
No.
Sawa, nafasi 3 kubwa wamezipoteza. Wangeweza kutulia na kufanya vizuri zaidi. Na hichi ndio kinachotofautisha timu ya madaraja ya kati na kubwa. Scenario zile zile zilikuwa zinaikuta Yanga dhidi ya KMC, dhidi ya JKT, dhidi ya wale Asas, na akaweka 5G pale. Kwa hiyo ingewezekana pia magoli yakawa mengi zaidi. Na kwa upande wa mashuti kwa ujumla, Yanga walipiga mashuti 6 wakati Ihefu akipiga mashuti 8. 4 on target kwa Ihefu wakati 3 on target kwa Yanga. Yaliyobakia yote alienda off target. Lakini kwenye eneo lingine pia Ihefu alifanya kazi kubwa kwelikweli kwenye kufanya interception, na hii ndio ilikuwa inaharibu mipango mingi ya Yanga, kwa maana wao wakipanga mipango yao kupiga pasi fupi na pasi ndefu, basi wao Ihefu wanaiharibu na kuanza mashambulizi hapo hapo, zile turnover na vitu vingine. Ukiangalia interception 16 kwa upande wa Ihefu wakati Yanga wakifanya mara 6 tu. Kwa hiyo unaweza kuona Yanga kwenye kuharibu mipango ya Ihefu pia nao walikuwa wako down kidogo. Lakini kwenye kuondoa hatari, Ihefu waliondoa hatari 11 dhidi ya hatari 4 kwa za Yanga ambazo waliondoa. Hizo ni takwimu chache ambazo niliziokota jana. Yes, lakini kikubwa ni rekodi ambayo imewekwa back to back. Maana yake Ihefu wamewafunga back to back katika uwanja wao.
Ndio.
Na kumbuka Yanga hawajawahi kupata ushindi katika ardhi ya Mbarali. Hawajawahi.
Tangu wa mabwana wamefika ligi kuu.
Tangu mabwana, yes, wametengeneza uwanja wao na kuanza kutumia, Yanga hajawahi kushinda. Ushindi ambao pekee aliupata Mbeya ni goli 3-0. Ilikuwa ni Sokoine. Na nakumbuka goli la kwanza alifunga Deus Kaseke, pasi ya Saido Ntibazonkiza ndio ilikuwa goli la kwanza na wakashinda 3-0. Na ingine kama tunakumbuka ilikuwa FA, walitoka 1-1 na Yanga akashinda kwa penalti. Nakumbuka Youte Rostand. Nakumbukaga ile, alijipiga sana kifua ile, lakini baada ya hapo pamekuwa pagumu sana Mbarali. Na rekodi nyingine inawekwa, kipindi kile ilikuwa na unbeaten ya mechi 49. Sasa hivi Yanga walikuwa wanatafuta nyingine, zimeishia 7 na shughuli imeishia hapo. Yanga ndio ilikuwa timu pekee ambayo ilikuwa haijaruhusu goli lolote mpaka jana, mpaka mchezo wa jana. Na tayari imesharuhusu goli na imeruhusu magoli mengi zaidi kwa sababu imeruhusu goli 2. Na ukiangalia huko nyuma katika mechi zake zote ilikuwa imeruhusu goli moja tu, nalo lilikuwa la penalty. Na jana ameruhusu kwenye open play, lakini pia kwenye free kick ambayo ilipelekea tena ikawa open play kwa sababu mchezo usharudi, mpira ulikuwa usharudi mchezoni tena. Na ukiangalia matukio mengi yanafanana na mchezo uliopita. Kivipi? Goli ambayo yamefunga Yanga yalifunga yote dakika 10 za kwanza. Mechi ile iliyopita miezi 10 iliyopita na hii, na Yanga walikuwa wametangulia. Na mpaka half time ilikuwa ni 1-1. Mechi zote mbili mpaka half time 1-1, na kipindi cha pili
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.